Naam. Mwingine anasema mke ambaye mzinifu inafaa mume ampe talaka moja kwa moja kama mzinifu au ampe talaka rejea? Kwanza muulizaji, inategemea wewe uko katika madhehebu gani kwanza. Ikiwa na madhehebu ya Kiibadhi, basi huna haja ya kumpa talaka ikiwa umethibitisha kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kwamba yeye ni mzinifu. Kuthibitisha ama kakiri mbele yako, au umemwona yeye mwenyewe, au kaonekana mashahidi wanne wanaume waadilifu wenye walimuona akifanya kitendo kabisa, kiume cha mwanamme kiko katika kike cha mwanamke. Ikiwa inapatikana hayo, basi sisi katika madhehebu ya Kiibadhi huna haja kutoa talaka, amekuharamikia tu, kwa sababu mtu ambaye kwamba ni afifu anajizuia na maasi, ni haramu kukaa na mtu ambaye kwamba ni mzinifu. Unafahamu eh? Kama ilivyokuja katika aya, azani la yankihu illa zani au mushrika, wazani la yankihuha illa zani au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin, wa hurrima dhalika ala almu'minin. Kwa waumini hilo ni haramu. Mzinifu mwanamme atamuoa mzinifu mwanamke na kinyume chake, lakini kwa Waislamu hilo kwa waumini ni haramu. Na Mtume sallam alipokuja na hii aya hii imeteremka katika kisa cha Marthad bin Abi Marthad, Naam, alipotaka kumwoa mwanamke yule, jina lake nakumbuka ni Anaq, kama hivyo Anaq. Huyu mwanamke alikuwa ni maarufu, zimo katika tafsiri, na hii ndio asahi riwaya katika riwaya nilizo kumbukumbu yangu, zimo katika vitabu vya tafsiri Ibn Jarir na wengine na wengine. Alipotaka kumuoa mwanamke ni maarufu, huyu mwanamke alikuwa kwa uzinifu, lakini mzuri. Hivyo sahaba alipomuona akampenda, akataka kumuoa. Akamwambia Mtume, Mtume akanyamaza kimya, hakumwambia kitu. Yule bwana akaondoka. Afika pale kidogo, hatua mbili tatu, ndio ikateremka aya hiyo. Mtume akamwita akamwambia, usimuoe. Kwa hivyo ikafahamika, na katika sehemu nyingi utakuta walmuhsanatu minan nisaa, fahamu, walmuhsanatu min alladhina utul kitaba walmuhsanatu min almu'minina walmuhsanatu hakadha. Katika Qur'an utakuta kwamba oweni wale ambao kwamba ni wasafi. Fahamu, haifai mwanamume alikuwa si mzinifu kuoa mwanamke mzinifu, na kinyume chake mwanamke ambaye kwamba ni msafi akaolewa na mwanamume mzinifu. Kwa hivyo sisi kwa sisi anamuharamikia kabisa, sio anaachika. Kumwachika ni kitu kingine. Kuachika ni kwamba ukitaka utamrejea, kumharamikia ndio basi na kumuoa tena. Lakini ukaenda katika madhehebu nyingine za Kisuni, wao hili halipelekei kwamba mwanamke anaachika wala anaharamika kwao, lakini kwa mujibu niliofahamu ni kwamba inajuzu kumwacha kwa kosa kama hili, kosa la mzinifu unajuzu kumwacha. Kwa hivyo ikiwa wewe na madhehebu ya Kisuni utamwacha taban, na kwa mujibu madhehebu yao ilivyo, na kwa mujibu madhehebu yao ilivyo ni kwamba talaka kama ilivyokuja katika talaka inakuwa ni moja yani. Kwa hivyo wewe jitazame mwenyewe unaenda madhehebu gani kwanza. Madhehebu kama ni ya Kisuni utamwacha talaka moja. Ikiwa wewe ni ibadhi huna haja kumwacha, mwambie za kwenu ushaniharamikia, basi akakae kule eda miezi yake mitatu akimaliza, au hedhi tatu akimaliza, ataolewa mtu mwingine. Lakini wewe si halali tena kumuoa ikiwa imekuthibitikia kwa ushahidi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.